Yote kwa sababu ya muda, lakini kuna vichache tu natamani nivisome halafu tuweze kuvitazama. Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mlio waona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma haya machache, lakini kuna kitu natamani niweze kukisema mahali hapo. Ukitazama safari hii waliokuwa nayo wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, walipokuwa wameruhusiwa kutoka Misri, walisafiri wakafika mahali ambapo mbele yao waliiona bahari na pembeni yao kukawepo na milima. Hivyo Mungu akawatengenezea mazingira, akawaambia pumzikeni kidogo. Wakati walipokuwa wamepumzika, ndipo Farao na jeshi lake lilipoamua kuwafuatilia hawa wana wa Israeli, kwa sababu walitamani waendelee kuwa nao. Wakati wana wa Israeli wako mahali pale, ghafla wanaona jeshi la Wamisri linakuja kwa nguvu, linakuja kwa kasi, lina magari, lina farasi kwa ajili ya kuwarudisha. Biblia inasema wakaogopa. Lakini wakati walipokuwa katika kuogopa huko, waliweza kukumbuka matendo makubwa ambayo Mungu aliwatendea walipokuwa Misri. Biblia inasema wakamlilia Bwana. Maana yake wakapiga magoti, wakamwomba Mungu ili aweze kuingilia kati kwenye jambo ambalo wanaliona. Baada ya kumaliza kumwomba Mungu, ndipo walipomgeukia Musa. Maana yake Musa alikuja kuambiwa sasa tunafanyaje? Na kwa sababu Musa alikuwa ni kiongozi, aliwaambia simameni mkauone utukufu wa Mungu, kwa sababu hawa Wamisri mnaowatazama na kuwaona leo wakiwa wamekuja na farasi, wakiwa wamekuja na magari, hamtawaona tena. Biblia inasema Mungu aliweza kunena na Musa juu ya njia ambayo inaweza ikawavusha wana wa Israeli, na njia hiyo ilipatikana katikati ya bahari. Ni sayansi ambayo hata leo haijawahi kutokea maji kugawanyika kwa njia ile iliyogawanyika siku ile. Na walipoiona njia, Mungu akaruhusu waweze kupita. Na Wamisri walipofika ufukweni mwa bahari, wakaona jinsi ambavyo njia imefunguka, pasipo kujua kwamba hiyo nafasi haiwahusu, na wao wakaingia, wakajua kwamba njia iliyotengenezwa ni kwa ajili Ya watu wote. Kumbe kuna njia zingine ambazo Mungu anaziachilia mbele za maisha yetu. Hizo njia zinakuwaga ni special tu kwa ajili yako. Hivyo mwingine akiiga tu hawezi akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli wakatembea usiku kucha katikati ya bahari ambayo imegawanyika. Ukuta ni maji na ukuta ni maji. Wakati huo jeshi la Misri nalo likaingia katikati kuwafuata, na Mungu akawa anawatazama, anawaruhusu waende kwa sababu walikuwa ni jeshi kubwa. Biblia inasema walichukua gari zaidi ya 6,000. Hivyo ulikuwa ni umati wa jeshi ambao lilijiandaa kwenda kuwafuata. Wakati walipokuwa wanawafuata kwa spidi, Biblia inasema Mungu alipowatazama akapunguza nguvu ya tairi ambazo zilikuwa zinaenda. Maana yake alizitoa upepo, gari zikawa hazikimbii tena. Alichokuwa anakitaka ni kitu gani? Alikuwa anatafuta ili Wamisri wote waweze kuingia kwenye bahari ile, ili Mungu ajitwalie utukufu. Biblia inasema wana wa Israeli walipovuka, ndipo kulipopambazuka, wanatazama ufukweni mwa bahari, wanaiona mizoga ya Wamisri, wanaitazama mizoga ya Wamisri. Ndipo walipojizuia wakaamua kumsifu Mungu. Ukisoma kwenye sura ya 5 kuna sifa ambazo walikuwa wanazimimina mahali pale, wakimwambia ni wewe peke yako Mungu uliye juu, hakufananishwi wala haulinganishwi, matendo yako ni makubwa, mpanda farasi umemwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo kanisa letu likatenga siku hii kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwinua yeye, kwa sababu hakika katika upepo ambao umekuwepo sio rahisi kukuona siku ya leo ukiwa umekuja kumwabudu Bwana. Sema amen. Ni neema ya Mungu tu ambayo imekuwa pamoja na wewe kuweza kuona mpaka sasa uko hai. Mungu ametutetea, ametupigania. Tuna kila sababu ya kumwijia tukimwambia tunakuja mbele zako kwa sadaka za shukrani, kwa kukusifu na kukushukuru, kwa kukuinua na kukutukuza. Ukisoma katika sura ile ya 15 mstari wa 22, natamani nisome mstari michache hapo. Mstari wa 22, kuna kitu Mungu alikifanya baada ya hawa watu kumshukuru na kumwinua Mungu. Biblia inasema ukianzia mstari wa 22, Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Biblia inasema 23, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nitamani kusema kwenye huu mstari ya kwamba baada ya wana wa Israeli kuyaona matendo makubwa ya Mungu, kuona jinsi ambavyo Mungu ameweza kuwatetea na mkono wa Farao na kuwaangamiza maadui, walipomsifu Mungu aliwapa nguvu ya kusogea mbele Kwa siku 3 mfululizo. Maana yake haikuwa rahisi ndani ya jangwa, kwa sababu unapotembea jangwani ni sehemu ambapo mara nyingi hakunaga miti, unakutana tu na vumbi, unakanyaga vumbi linatimka. Hivyo haikuwa rahisi kutembea kwa muda wa siku 3, lakini Mungu aliwapa tena nguvu ya kutembea kwa muda wa siku 3 wakiwa pale jangwani, na wakafika mahali wakachoka. Biblia inasema wakatamani hata maji ya kunywa, lakini wana wa Israeli hawakukumbuka tena kumshukuru Mungu. Walichokikumbuka ni kunung'unika mbele za Mungu na kumnung'unikia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na haoni tena mahali ambapo Mungu anasema kwamba walitembea tena kwa muda wa siku kadhaa, kwa sababu Mungu alichokitaka alihitaji hata kwa ile nafasi walioipata kutembea siku 3, wapige tena magoti, wamtukuze, wamuinue, wamwambie hakika ni wewe ambaye umeweza kutufikisha mahali hapa na hakuna aliye zaidi yako. Ndipo waweze sasa kumnung'unikia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kutenda jambo jema juu ya maisha yako, lazima umpe nafasi ya kwanza kumshukuru kabla haujaangalia matatizo na yale yanayokuzunguka. Lazima ufike mahali umwambie, ndio Bwana, hata katika haya najua kwamba wewe unabaki kuwa nafasi ya kwanza. Mungu, sasa nitie nguvu ili niweze kusogea mbele, maana natamani kukung'ang'ania, natamani kukutumikia, natamani kukuinua. Nitie nguvu tena nisonge mbele, Bwana, kuliko kuanza kunung'unika. Wana wa Israeli wakaingia katika nafasi ya kusahau. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu, ni Mungu unayeweza. Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Inua mkono wako juu. Asante Mungu, asante Mfalme, asante uliye juu. Asante wewe utendaye makubwa na ya ajabu. Watu wako wamekuja mbele za uso wako, maana wamejua kwako ndiko kuliko na nguvu, kwako ndiko kuliko na uzima, kwako ndiko kuliko na kuzidishiwa. E Bwana Mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliye juu, wakati wengine wanaendea mafahali yao, wana wako wamekuja madhabahuni kwako, maana e Bwana wanajua kwako iko nguvu ya kusogea mbele, kwako upo kuinuliwa, kwako ipo amani tele. E Bwana Mtakatifu wa watakatifu, wameinua mikono yao mbele za uso wako, ni ishara ya kusurrender, e Bwana, kwamba hawawezi jambo lolote bila wewe. E Mungu wa miungu, naomba neema yako na nguvu zako za kipekee zikapate kufunika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliye utakaye kuwepo, mfalme wa wafalme, ambaye umekuwa ukiwapigania na kuwatetea katika maisha yao na hata kuwafikisha kwenye nafasi uliyowafikisha. Bado Bwana, wanakuhitaji, wanahitaji neema yako, wanahitaji uwezo wako, wanahitaji nguvu zako na utukufu wako. E Mungu, naomba ukapate kuwasaidia na kuwawezesha katika jina la Yesu. Achilia ile neema na nguvu, e Mungu, uliyosema katika neno lako ya kwamba kisha mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yetu Roho Mtakatifu. Imimine ile nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mioyo yao.
Uso wako, e Bwana. Nikaomba kwa ajili ya mama aliyetoa ushuhuda kwamba ni mdhaifu katika mwili wake. Lihimidiwe jina lako kwa sababu unajua mifupa yake na mishipa yake. Bwana wa Bwana, namuinua mbele za uso wako katika ulimwengu wa roho. Naomba neema ya uponyaji juu ya maisha yake, Mungu, ikapate kutembelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza wako wa kipekee, uweza wa damu ya Yesu ukapite katika mishipa, ukapite katika misuli, ukapite katika mifupa, katika jina la Yesu, ukapatie nguvu penye udhaifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila roho za magonjwa zilizosimama kinyume naye naziamuru zikapate kuachia mwili wake katika jina la Yesu, na ajili ya neema ya uponyaji ni katika jina la Baba na la Mwana na Utakatifu, na kila mmoja aseme amen.